Course, kazi yake Shaduf toka pande za Kiratina bana, toka mtaani tu. Tazama matendo, moja kati ya wasanii wa Injili ambao wanafanya poa kabisa, inaeleweka bana. 0725644653, you ready for this one?
Ona
You ready for Koku by Party Ropasa?
siwezi haifa
Ama uko tayari bana, weka ngumi juu, smile hapo ulipo, fasi dwasi, kila kitu kama kipendeze. Of course, time kabisa wanaitwa kwenda kwenye mapenzini, mapenzini. Tujue leo kwenye segment ya mapenzi, mapenzi nini kabisa ina make sense. Tajiri nimekuona kabisa ni tajiri, nasikia Saturday kama mnaamsha dude sehemu fulani. Kwanza ulichokifanya jana uliposhuka chini na hiyo na sinema sijui nini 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 pale napoema unanikumbata unanipa mabusu. Ngoma yangu ya inaitwa Koko bana. Hiyo ni moja kati ya lines ambazo napenda kabisa toka kwa hii record. Twende kwenye mapenzini, mapenzini zaidi kabisa ni check na wanangu ambao wako town right now. Hello Vice President Shoni Kali, nichezee ngoma ya kina Billy Black yoyote, I'll be blessed kabisa, sio mbaya. Nitapress hiyo kabisa before nimalize. You better be there. Ni Jack kutoka pande za Bango, please play for me juu kwa juu. Niburudike hapa na wadhi wangu wote wa Bango. One day bring msanii in the studio ndo tumuulize a few questions. Aina noma kabisa, tutamtafuta tu kila kitu iende sawa sawa. Mapenzini, mapenzini ni ngoma gani leo? Mapenzini, mapenzini ni ngoma ya Aslay. Mnataka kweli kweli tuangalie hii hapa ni ama ile nyingine? Mnataka mapenzini, mapenzini mwende na hii hapa ama gani?
SHIRKO. Shirko Media.
Natamba, natamba.
Mnataka Natamba Aslay ndio ingie kwenye mapenzini, mapenzini ama tuangalie rekodi nyingine? Mimi nasemaje sasa? Mimi naomba kabisa kabisa tuangalie rekodi yake nyingine ambayo alitoa, kipindi anatoka kwenye ile bandi ya Moto Band hivi anasimama peke yake. Moja kati ya records ambazo zilimweka sawa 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 sana inaitwa Angekuona. Yani ni joint ambayo unaweza mpea mtoto asikie vizuri tu. Nenda kama hii hapa, Angekuona Aslay.
Yeah. Mm-mm. Hey. No, no. Yeah.
Sasa hii record ilikuwa kama pande mbili hivi. Kuna part yake Aslay alikuwa anaandikia demu yake ambayo ako naye around that time, afu pia ilikuwa tribute kwa mamake ambayo alishafariki back in the days. Anaambia huyu mtoto mamanga angekuona tu. Mamanga angekuona, ange smile vizuri, angekupa nguo, angekupa shamba ujenge nyumba. Hii record unaweza tumia kwa kama uko mtaani, afu uko kwenye relationship fulani hivi na mtoto fulani, kama anakuchanganya unataka umuoe officially kweli kweli, unaweza ukampeleka nyumbani, sababu Aslay kwenye record hakupata time ya kupeleka demu wake ama bebe mamake kwa mamake, sababu mamake ashafariki. Wewe ambao uko kwenye relationship una feel kama imefika ile time ya kufanya ma introduction, don't think twice about that bana, mpeleke nyumbani, hata kama ni girlfriend muhimu kabisa, wazazi wako wanamjua yani kidogo tu, hata kama jina tu ndo madhi, hata akiulizwa yani umepotea wapi, anajua pengine ako kwa kina nani, pengine ako kwa kina Mkunaji huko, pengine ako kwa kina Bajo Spako, pengine ako kwa Jose Msanii. Pengine ako kwa kina Jose Msanii ama kwa kina Ongoma tu. Record angekuwa na hapa, chukua kabisa, itumie kabisa kwenye siku zako each and every day all day. Mapenzini, mapenzini ndio ya hapa. Dedicate kwa demu wako, dedicate kwa mamako mzazi, mpe time kabisa bana, mpe time kabisa, mpe muda, ikiwezekana mpe noti, ikiwezekana mpe nyumba, mpe gari, mpe anything ambayo anataka ndio akae salama bana. Tarehe 25 mwezi wa 7, mapenzini, mapenzini from the top one more time, Aslay Angekuona. Tumia hii.